Kwamba tufunge macho.
We close our eyes.
Na hilo tumefunga macho.
That way you are closing our eyes.
Kama wewe kule moyoni
If in your heart
umekubali mimi kweli
you've accepted truly,
sijamwamini Bwana Yesu.
I have not believed in the Lord Jesus.
Iwe hujamwamini kabisa, pengine umgeni kabisa, au iwe hata umeokoka, ulimkiri kuwa Bwana, lakini umetambua kweli nina hukumu maishani, maana nimeacha kukaa kwa la Yesu.
Maybe you are a visitor, or maybe you are saved, you confessed him to be the Lord, but you've recognized truly, I have the condemnation in life because I've forsaken to abide in that of Jesus.
Nyosha mkono wako juu, mmoja wa kulia.
Just put your right hand up.
Leo ni siku ya kurenew wokovu wetu.
This is the day to renew the salvation.
Iwe wewe ni mara ya kwanza, popote pale ulipo duniani, iwapo umekubali mimi kweli nina hukumu maishani, wakati Yesu mwana alikuja kuniokoa,
Maybe it's your first time, wherever you are in this world, if you've accepted, truly have the condemnation in life, at the time Jesus the Son came to save me,
lakini sijamwamini, ijapo ninamkiri, hata ninaimba, hata ninatoa, lakini sijamwamini mahali pale na pale, maana nina chuki, niko dhambini pale, au mgeni kabisa.
but I've not believed in him. Though I confess him, in fact I'm singing, I'm giving my own, but I've not believed in him in this area because I've hatred with me, I'm in sin here. Maybe you are totally a visitor.
Nyosha mkono wako mmoja hivi
Put your right hand up
na turudie ombi hili.
and we repeat upon this prayer.
Ee Baba wa mbinguni, nimesikia neno lako
Nimesikia neno lako
kwamba Yesu mwanao ulimtuma kuja chini ya jua ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
that mwanao ulimtuma kuja chini that asipotee bali awe na uzima
Duniani hapa aone uzima na baraka na amani maishani mwake, asikae hukumuni.
duniani, aone uzima na baraka amani maishani, asikae hukumuni.
Nimesikia neno lako
Nimesikia neno lako nami nimeliamini.
nami nimeliamini. Nimefahamu ya kwamba nina hukumu maishani mwangu, mwilini mwangu, hukumu ya magonjwa, hukumu ya mabaya, ya kukosa amani katika ndoa yangu, maana sijamwamini mwanao Yesu.
Nimefahamu ya kwamba nina hukumu maishani mwangu, mwilini mwangu, hukumu ya magonjwa, hukumu ya mabaya, kukosa amani katika ndoa yangu, kwa sababu
Alisema, enyi wake tiini waume zenu, mimi nimejaa vita na uchungu.
alisema nyinyi wake nimejaa na uchungu.
Alisema, enyi waume pendeni wake zenu, mimi nimejaa vita na dhambi, zinaa, chuki na uhadui.
Alisema nyinyi wake pendeni wake zenu, mimi nimejaa na dhambi,
Ndio maana nina hukumu maishani mwangu.
nina hukumu wakati wewe Yesu ulikuja nisikae hukumuni.
Wakati wewe Yesu ulikuja nisikae hukumuni. Unisamehe mchana wa leo, naja kwako, unisamehe.
Nisamehe mchana wa leo, naja kwako, unisamehe.
Nilianza vyema kukuamini, nikaondokewa na hukumu nyingi, lakini katikati ya wokovu nimeacha kukuamini wewe.
Nilianza vyema kuamini, nikaondokewa na hukumu. Katikati ya wokovu nimeacha kuamini.
Unisamehe mchana wa leo, uniwezeshe roho ikuaminie wewe Bwana Yesu, kukaa katika neno lako, maana siwezi mwenyewe bila wewe Bwana Yesu.
Unisamehe mchana wa leo, uniwezeshe roho ikuaminie wewe, kukaa katika neno lako, maana siwezi bila wewe Bwana, siwezi mwenyewe kusamehe jirani aliyenikosa.
Siwezi mwenyewe kusamehe jirani aliyenikosa. Uwezo wako wa kusamehe, wa kuachilia, wa kutoenenda kwa anasa, kwa zinaa, kwa chuki, unatoka kwako.
Uwezo wako wa kusamehe, na kuachilia, na kutoenenda kwa anasa, kwa zinaa, kwa chuki inatoka kwako.
Unisamehe na kukiri wewe mchana wa leo
Nisamehe na kukiri wewe mchana wa leo uwe Bwana na Mwokozi.
uwe Bwana na Mwokozi wangu. Unitie nguvu kukaa kwa neno lako.
Nitie nguvu kukaa kwa neno lako.
Naomba hayo ni kwa jina lako Yesu Mwokozi.
Naomba hayo ni kwa jina lako Yesu Mwokozi.
Tufunge macho hivyo hivyo.
We close our eyes that way.
Mimi nitaomba.
I'll pray.
Kila shida yako ile
Any whatsoever problem you have, that you have, be it in your body,
ambayo uko nayo, ni mwilini mwako, ni udhaifu gani, madamu umekubali kwamba haya yamenifuata kwa sababu ya dhambi, amini Bwana Yesu amekupokea,
be it any kind of weakness, so long as you've accepted that this has followed me because of sin, believe the Lord Jesus has received you.
maana umeamua kukaa ndani yake.
Because you've decided to abide in him.
Tuweke mikono pamoja Kama hujui tunawekaje, niangalie vile nimeweka.
We put our hands together If you don't know how we do, look at me.
Ishara ya mapatano kwa ajili ya shida yako yoyote ile, mwilini mwako, ni kifuani mwako, ni katika damu zako, haijalishi ulitabiriwa.
A sign of reconciliation. For the sake of any problem you have, in your body, be it in your chest, in your blood, it doesn't matter you are told.
Wanadamu wamepeana majina magonjwa, majina ya kutisha, ni ukimwi, ni typhoid,
Human beings have named diseases mega names. AIDS, be typhoid,
majina makubwa makubwa, lakini zote hizo zinaitwa kazi za shetani.
very mega names. But all are called the works of the devil.
Zote hizo zinaitwa kazi za shetani.
All of them are called the works of the devil.
Na Yesu alidhihirishwa akaziharibu kazi zote hizo kwa waaminio.
And Jesus was manifested and he destroyed all those works to those who believe.
Na wewe madamu umeamini na umetubu mbele za Mungu na umekubali kugeuka,
And so long as you believed and you've repented before God and you've accepted to change,
atakuponya.
he'll heal you.
Maana yeye anasema mwaminie hata kaa hukumuni.
Because he says, one who believes won't stand condemnation.
Weke mikono pamoja, funge macho.
We put our hands together, close our eyes.
Baba Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa baba mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu ninakushukuru na kukutukuza, maana umependa Bwana ndugu hawa uliowaita uwahesabie haki watukuze. Umeona wengi walianza vyema kukuamini wewe, wakarudi kutokuamini wewe kwa chuki na uhadui, katika zinaa, ulevi. Na kusihi Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, Yesu uliyekuja kuokoa mwanadamu na dhambi zake, naamini kila aliyekiri kwa kinywa chake umesikia kilio chake Bwana, na umemsamehe hukumu iliyo mwilini mwake, mama yule, kijana yule, ndugu yule, iwe ni ya maendeleo anatafuta hana, na ametambua ni kwa sababu ana vita nyumbani mwake na mumewe na mkewe, ana uhadui, kamuondolee hukumu hiyo Baba. Iwe ni mwilini mwake, tumboni mwake, ametabiriwa ni vidonda ulcers, ametabiriwa jina lolote lile, usitishike. Yesu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za shetani. Bwana, ukaponya watu wako, ukawaweke huru, utakase damu zao na viungo vyao na kila fedheha maishani mwao, kila biashara wanazofanya hazifanikiwi, na ndugu yule dada yule amefahamu ni maana heshima kwa wazazi. Hukumu hiyo ukamuondokee Baba, akaone kufanikiwa kwa kazi zake, kwa biashara zake, kwa mashamba yake, kwa mifugo yake, na akapata amani kwa ndoa yake, maana amefahamu ni kwa sababu anaishi na vita kwa wazazi, ndivyo alivyoishi, ndio hata leo ni vita kwa mume, kwa mke, na amani anaitaka. Sante Bwana kusamehe watu wako na kuwaponya katika jina la Yesu. Wewe pepo wa udhaifu ndani ya mbavu, tumbo, miguu, kichwani, haijalishi ndugu yule dada yule alitabiriwa, jina hilo alilopewa linalomtisha, jina lako ni jina kuu. Wewe pepo wa kila aina ya udhaifu, Bwana Yesu aliutoa udhaifu wa dada yule na ndugu yule na kuyachukua magonjwa yake. Utii jina la Yesu na utoke. Tii jina la Yesu na utoke, shetani wa kila udhaifu na kila magonjwa katika ndugu hao walio hapa na walio nje kote ulimwenguni, ambao wako nia moja na sisi hapa leo kwa ombi hili. Popote pale ndugu dada alipo, mkubwa, haijalishi cheo gani unacho, kwa jina la Yesu pona haja ya moyo wako. Ndani ya tumbo lile, katika kifua kile, asima, TB, kaswende za laana, mateso katika haja, njia za haja, wewe pepo wa kaswende za laana, tii jina la Yesu na utoke. Tii jina la Yesu na utoke. Pepo wa utasa, tii jina la Yesu na utoke, ambayo umefanya watu wa Mungu waishi kanisani kwa hila, wakidhani wako mbele za Mungu, na umewafanya wasiamini. Toka shetani kwa jina la Yesu. Milini mwao waone uzima, viungoni mwao, mifupani mwao, kichwani mwao, watoke hapo wakiwa wazima, Watoke hapa waende kufanikiwa katika biashara zao, katika kazi zao na kupendana. Utii jina la Yesu na utoke. Pepo wa pressure na sukari, utii na utoke. Pepo wa ukimwi, damu zile zilizochafu zitakasike kwa jina la Yesu. Pepo wa typhoid, haijalishi jina gani ulipewa. Ndugu dada, wewe amini Mungu, usitake nitaje ugonjwa uliotabiriwa. Huo wote unaitwa ni udhaifu, ni kazi za shetani. Zitoke kwa jina la Yesu. Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako. Kwa imani yako, mama, mzee, msichana, mvulana, baba, ndugu, uliye hapa, uliye nje katika dunia, pata haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tii shetani na utoke. Maana ndugu hawa wamerudi kupendana, wamekataa uchungu na vita, amani mioyoni mwao. Sante Bwana Yesu kuchukua na kutimiza kila haja za moyo ya kila mmoja. Naamini Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary, katika mtumishi wako Bwana Yesu unaenda kutimiza neno lako Bwana. Uliahidi kuwapa watu uzima tena tele. Sante Bwana kwa uzima tele. Kwa imani yako pokea haja ya moyo wako. Ni mtaji, ni kazi, ni cheo kazini, ni mifugo yako, ni shambani. Pokeeni haja ya moyo kila mmoja. Tumwambie Bwana asante.
Asante Mungu wa huruma.
Asante Baba, tunakushukuru
Asante Mungu wa missionary. Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba.
Mungu wa mwanzilishi
Baba, tunaliinua na kulitukuza jina lako kwa wema na ukuu wako Bwana usiku na mchana. Wewe ni Mungu wa amani.
kutimiza haja za moyo
Wewe ni Mungu wa rehema na neema tele Bwana. Tunasema ni asante, ana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ee Mungu wa missionary, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Ishmael Mwadzombo.
ya kila mmoja. Asante Mungu wetu, tunakushukuru kutimiza haja ya moyo ya kila mmoja.
Baba, nasema ni asante, naliinua Baba na kulitukuza jina lako kwa wema na ukuu wako Bwana. Usiku na mchana. Asante Mungu wa missionary. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba.
Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Mungu wetu,
Tunasema ni asante kwa usalama wako. Sema ni asante kwa kunijalia Baba roho wepesi wa kusamehe. Sema ni asante kwa kunijalia kulitunza neno lako, kukaa katika neno lako, kulitunza neno lako, kuliweka neno lako moyoni mwangu, kutembea katika neno lako.
tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Asante kutimiza, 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 asante kutimiza kila haja ya moyo.
Mungu wa huruma Bwana, asante kwa kunijalia njaa Baba tena mapenzi yako. Mungu wa huruma Bwana, asante Bwana Yesu. Timiza Mungu wa huruma Bwana mapenzi yako, ahadi yako Bwana.
Asante kutimiza, asante kutimiza kila haja ya moyo.
Mungu wa huruma Bwana, agano lako katika maisha yetu, katika maisha yangu, katika maisha ya kanisa lako, katika maisha ya kila mmoja.
Asante kusamehe, asante kuponya, asante kuokoa, asante kuponya, asante kusamehe, asante kuponya kwa jina lako tukufu.
Wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Mungu wa rehema na neema tele Bwana yetu. Unaokoa, unaponya, unasamehe Bwana.
Kuwapa watu wako haja za mioyo yao.
Mungu wa huruma Bwana, mtumishi wako weka mikononi mwako, uzima tele, amani tele, amani tele Bwana.
Hey, Yesu asante, ili furaha yao iwe timilifu katika kuokoka. Ni asante Baba kutenda kutimiza. Ni asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Ni asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Furaha yao iwe timilifu. Utukuzwe Mungu wa Baba mwanzilishi katika mtumishi wako Yesu. Asante kutimiza. Asante Baba. Asante Mungu wetu. Asante Mungu wetu kutimiza. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
That is it.
Basi. Kuna kitu leo nyumbani.
That is it.
Tutaimba huo kama tunafumukana. Maana kuna kitu hapo mwaka huu kitatokezea na kimetokezea kwa imani.
We'll sing that song after. Because this is something, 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 something.
Leo, kesho, kesho kutwa, wewe tarajia neno. Amini nimepona, amini nimepona, amini nimepata.
Today, just believe. Believe you are healed.
Toka hapa Toka hapa umechangamka. Asante Bwana Yesu kunisamehe na kuniponya, kunijalia kuamini.
Leave this place cheerful. Thank you for forgiving me. You've enabled me to believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Ishara hizi zinafuatana na wale waamini.
These signs shall follow those who do believe.
Haleluya!
Hallelujah.